I love you,
Hello somebody. Shalom, shalom. I the prophet of God. Niko hapa kutaka kuadresi. Kwanza ninaomba wazazi wote, baba, mama, njoni hapa. Kama unajua Mungu kakupa uzao, naomba uje hapa tuongee. Naomba nikwambie kitu.
From the moment that
Huruma sio malezi. Naomba ujiulize kitu. Kwa nini watoto kuanzia mwaka 2000 wamekuwa na changamoto kubwa sana?
of the good
Kwa nini watoto wa mwaka 2000 wamekuwa na changamoto kubwa tofauti na miaka ya nyuma? Je, ni kwamba maisha yamebadilika ama watu ndio wamebadilika? Naomba nikwambie, dunia ni ile ile jana na hata milele. Ambao unachokiona leo ndicho ambacho kilichokuwepo, lakini kilichobadilika ni watu waliokaa katika dunia. Naomba nikwambie kitu, wewe ni shuhuda. Wakati wewe umezaliwa, wazazi wako walikuwa hawakupi kila kitu, walikuwa hawakutendei kila jambo ambalo unalitaka.
of the goodness,
Wazazi wako walikuwa na uwezo wa kusema hapana wakati kiko ndani. Wazazi wako walikuwa na uwezo wa kukuchapa ukikosea. Wazazi wako walikuwa na uwezo wa kukuadhibu endapo umeenda kinyume. Lakini wewe ambaye ni mzazi wa leo unasema uwezo ukamwadhibu mwanao, kwa sababu labda ndio naye peke yake, si ndivyo? Uwezo ukamfanyia kitu chochote. Mimi nitahakikisha mwanangu kila kitu anachokitaka yeye anapata. Naomba nikwambie kitu, hiyo huruma itakuponza, hiyo huruma itakuponza. Na nakushauri leo kama mtumishi wa Mungu, naomba nikwambie kitu, jifunze kumlea mtoto wako katika nyakati kuu ngapi? Mbili, nyakati za kuwa nacho na nyakati za kuwa nacho. Mwandae mtoto hata siku ukiwa haupo. Siku ukiwa haupo, una uwezo wa kuishi na una uwezo wa kuendelea mbele. Mtoto ana uwezo wa kuishi na kuendelea mbele. Mwandae mtoto kwa nyakati ambazo utakazokuwa haupo.
Oh, I will sing.
Usiseme tu unajua mimi mwanangu nitahakikisha. No, my friend, wewe duniani hapa hautakuwepo siku zote. Trust me, hautakuwepo siku zote. Kwa sababu hata kuna wazazi ambao walikuzaa wewe leo hawapo. Kama wangekulea kwa sababu ya wao kuwepo, huenda leo tusingekuwa na wewe ambao leo umejipata. Jimfundishe mtoto. Wazazi wa leo ambacho mmekosea sana ni kumhakikisha ya kwamba kila kitu mtoto anachokililia una uwezo wa kumpa kwa wakati huo. Mtoto akililia simu unampa. Mpeni bwana. Wengine anakuambia siwezi kula mpaka apewe simu. Haleluya. Mwingine anakuambia siwezi kufanya hichi mpaka apewe simu. Mtoto anachokililia ndicho anachopewa. Unajua anachokitengeneza kwenye ubongo wa mwanao ya kwamba chochote atakachokitaka kwa majira hayo ana uwezo wa kukipata. Na ndiko ambako tatizo lilipoingia. Usione ya kwamba saizi mabinti wengi ambao hata wapo chuo wana uwezo wa kuuza miili yao ili kupata simu kali, wana uwezo wa kuuza miili yao kupata mavazi mazuri. Unajua ni kwa sababu gani? Waliharibiwa kutoka nyumbani, ya kwamba kile walichokuwa wanakitaka familia ilijitahidi kuwapatia. Lakini wewe ni shuhuda, kuna vitu vingi ulikuwa unavitaka wazazi wako walikuwa wakupi. Mbona ukuharibika? Kwa nini hao wakikosa wanaharibika? Shida ni wewe mzazi.
All my days, I've been held
Mama Junior, Mama Sharon, eh? Na wajua kwa majina yao.
From the moment that I
Eh? Mtoto anachokitaka ndio unachompa at instant. Naomba nikwambie, unaharibu brain ya uvumilivu ya mtoto. Mtoto yote lazima alelewe kuvumilia. Ukikosa uvumilivu, useme unajua ndoa za siku hizi zina changamoto, ndoa la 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 la, ndoa. Naomba nikwambie kitu, ndoa hazina changamoto. Watu wamelelewa kwenye uhitaji wa kuto, wamelelewa katika mazingira ya kwamba hawawezi kuvumilia shida, hawawezi kuvumilia magomvi, hawawezi kuvumilia maumivu.
With every breath
Usiseme ndoa zina shida, usilaumu ndoa. Ndoa sio mbaya, lakini maisha yalivyokuwa designed, shida kidogo umebeba mabegi unaenda nyumbani kwenu.
of the
Uwe na uhakika hautaweza kumwandaa mtoto mwenye uwezo wa kuvumilia shida. Usione watoto wa kiume wanageuka kuwa wanawake ukazania walipenda, waliharibiwa kutoka kwenye familia. Wanawezaje kushindana hii dunia ambayo inahama kwa kasi sana? Wanawezaje kubakia na kulizika kwenye hali nazo kwenye dunia yenye ushindani na shofu za kutosha, wakati na yeye anataka afanye shofu, anataka afanye maonesho, anataka ajioneshe kwamba naye pia yuko vizuri. Unawezaje kumwandaa mtoto katika dunia hiyo? Naomba nikwambie kitu, huruma Sio malezi. Jifunze kumwekea kiasi, jifunze kumfanyia mambo kwa kiasi mwanao, mwelekeze, mfundishe, sio kwa kumwambia kuna shida. Kuna siku zingine unaambia bwana, leo hatuna hela, hatuna hela, unakaa hata mpaka saa 7 saa 8 hawajala chakula, mama njaa, ambia no, mwanangu vumilia. Nimeona watu wengi wameuza utu wao kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya njaa, just because of hunger. Mi nikuombe wewe ambao unanisikiliza wakati huu, umetoa muda wako, mwandae mtoto katika nyakati zote, mwandae mtoto katika season zote za maisha. Kwa kufanya hivyo, utaandaa kizazi ambacho utajivunia. Mungu akubariki. Shalom.